Mwanahasbilioni, mara baada ya maneno mengi kuweza kujitokeza, watu wakizungumzia tuzo ambazo zimeandaliwa hapa nchini Tanzania kwa mwaka 2022. Of course, kwa mara ya kwanza Steve Nyerere amethibitisha uwepo wa baadhi ya ukinzani wa maelewano, yani ukinzani wa mawazo baina ya waandaaji wa tuzo hizo pamoja na baadhi ya wasanii wengine ambao wamesimama na kuweza kupinga baadhi ya taratibu ambazo zimeweza kuelezewa. Wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona ni kwamba kuna baadhi ya vipengele ambavyo wasanii mbalimbali wameibuka na kuweza kuvipinga ya kwamba vilikuwa sio sahihi kwa upande wao. Miongoni mwa watu ambao walijitokeza na kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo hawajaridhishwa na baadhi ya taratibu ambazo zilikuwa zimejitokeza walikuwa ni wasanii kutokea Wasafi, lakini pia alikuwepo Damian Soro, walikuwepo wasanii wengine kama Nay wa Mitego na wengine wengi ambao walijitokeza na kuweza kuelezea hisia zao. Steve Nyerere alikuwa miongoni mwa watu ambao walijitokeza na kuwa miongoni mwa wale watu wa kwanza kabisa kuweza kuelezea hisia zao kwa kile ambacho kilijitokeza kwa kutumia mtandao wa Instagram, ukiachana na mitandao mingine ambayo pia amekuwa akiitumia. Ukienda kwenye mtandao huo wa Instagram, Steve Nyerere aliandika ujumbe mahususi wa kuweza kuliomba baraza kuweza kuangalia kwa kina kile ambacho kilikuwa kilimejitokeza. Aliandika ujumbe huu hapa ambao naomba niusome kwa ajili yenu wana Hasbillion. Alianza hivi: haya, maana naona simu zimekuwa kama 10,000 hivi zinaingia, basi wacha na mimi niweze kusema. Kwanza kabisa nimeona mkeka uliotoka wa tuzo za BASATA na nimeona namna gani ambavyo wameandaa. Wacha niwapongeze sana BASATA kwa ubunifu wa tuzo hizo. Hakika ni muda wa wasanii wa mziki waliokuwa na hamu ya tuzo, maana tuzo hizo huongeza juhudi, maarifa, ubunifu pamoja na jitihada. Ndugu zangu viongozi wangu wa BASATA, nia ya tuzo ni kuheshimu kazi nzuri walizofanya wasanii wetu kwa kipindi chote, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tuzo hizo zina lengo la kuwaunganisha watu wote na kuwafanya kuwa kitu kimoja. Kutoa maoni kwa ajili ya kuboresha sio dhambi, na chombo chochote kile kinachoongoza watu ni lazima kikubali kukosolewa kwa nia ya kujenga na sio kwa nia ya kukosoa na kuharibu. Hakika ndugu zangu BASATA, kuna haja ya kukaa chini tena mkatafakari kwa makini jambo hili, maana nina imani vinavyoongereka ni kwa maslahi ya mziki wetu na mashabiki wa mziki wa Tanzania. Leo hii wapo Watanzania wanataka kumwona Zuchu akishindanishwa na nani? Leo hii kuna Watanzania wanataka kumwona Mbosso yupo kundi gani? Leo hii kuna ambao wanataka kujua Rayvanny atakuwa kwenye kategori ipi na ipi, lakini hili mnataka kulifumbia macho kwa jeuri tu na haiwezekani. Tuzo ndiyo sehemu pekee ambayo haina makundi. Kuna mziki mzuri, sio matimu fulani, no, hapa ni mziki tu, na tunaposema tuzo za ndani hakuna mtu atazipinga, maana heshima huanzia nyumbani kwako, yaani huanzia nyumbani kwako. Na imani sana na Mheshimiwa Mchengerwa kwa hili tena, na imani naye kubwa tu atatumia busara kukaa kitako na Wasafi pamoja na uongozi mzima kwa faida ya mashabiki wa mziki wetu. Kama kweli kuna nia ya kuboresha sanaa yetu, basi hakuna haja ya kuvutana, kuna haja ya kukaa chini na kukubaliana na wasanii wote na kuwatendea jambo moja kwa ajili ya kujenga nyumba moja. Haina haja ya kugombea fito. Niombe wizara yetu pendwa kuangalia mchakato huu upya kabisa kwa maslahi ya kuinua na kupeleka mbali zaidi mziki wetu. Steve Nyerere aliandika hivyo kama sehemu mojawapo ya kuweza kuhitaji tena upya wa kuangaliwa namna ambavyo WCB wanaweza kaingia kwenye mchakato wa tuzo nzima. Lakini pia mwana Harris B, unajua wewe ni miongoni mwa watu ambao ulisikia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hebu tuambie kwa njia ya comment, lakini pia naomba nikuachie na hii.
Kwenye taarabu tuna mwanamuziki bora wa kike wa taarabu wa mwaka, wako watano: Sikudhani Ali, Nasra Shabani Abdalla, Fatma Mahamud anaitwa Mcharuko, Hadija Yusuf na Malikia Leila Rashid. Mwanamuziki bora Wa kiume wa taarab wa mwaka, hapa walijitokeza wawili ambao wamependekezwa. Kuna Mzee Yusuf na Mwenye Mkuu. Wimbo bora wa taarabu wa mwaka, tunazo nyimbo nne. Tuna Msinifokee wa Jahazi Modern Taarab, Keep on Talking wa Mwenye Mkuu, tuna Pwagwa na Uhuru wa Dar es Salaam Modern Taarab, Roho Mbaya Ugonjwa wa Mwanahamisi Pogora. Hii pia tuna reggae au dancehall. Hapa tuna kipengele cha mwanamuziki bora wa kike wa reggae au dancehall, wako watano. Tuna Precious Ernest, Aila Voice, Trix Tonic, Diparato na Zed Ward. Mwanamuziki bora wa kiume wa reggae au dancehall wako watano pia. Tuna Rasi Squad, Baddest 47, Double Tanzania, Warriors from the East and Steve R&B. Pia tuna Paul Raphael Mihambo. Best Reggae or Dancehall Song of the Year ziko tano. Kuna Propaganda wa Double Tanzania, Queen Rasi Squad, tuna Unaota wa Baddest 47 na Mwenge wa Arusha All Star na Jambo Remix kutoka kwa Warriors from the East featuring Steve R&B. Lakini pia kuna kipengele cha Singeli. Hapa Singeli kuna mwanamuziki bora wa kike wa Singeli wa mwaka, tunao wanne. Tunaye Snura, Mima, Rehema Hamisi Tajiri na Lamona. Lakini kuna mwanamuziki bora wa kiume wa Singeli wa mwaka, tuna Balaa MC, Sholo Mwamba, Kinata MC, Manfongo na Meja Kunta. Bwana mpigiwa kofi. Tuna wimbo bora wa Singeli wa mwaka, hapa tunazo tano. Tuna Asili Yetu kutoka kwa Sholo Mwamba, Dole Migo kuna Kinata MC, Stress wa Balaa MC, Wewe wa Kala Jeremiah na Ugaigai wa Fido. Lakini tuna kipengele cha muziki ya asili. Tuna mwanamuziki bora wa muziki wa asili, hapa wako wawili.
Usisahau kusubscribe, kulike.